5-5 kwa upande wa klabu ya Young Africans, lakini 6-4 kwa upande wa Simba Sports Club. Hesabu za nane ambazo zitahesabika vizuri ndio atakuwa au atafurahia mwishoni. Utakuwa unajiuliza kwa nini nimekwambia 5-5, 6-4. Ni masuala ambayo utakuwa unajiuliza, lakini majibu yake tunayo hapa ndani ya Data Sports. Mimi ni Hassan Salam, ninaye Florence Renatus. Lakini kabla ya kwanza tujaanza kuambia hizo hesabu ambazo nilianza nazo na nikwambia hesabu ya nani itakuja kumlipa huyu mwingine mwishoni ni nani, nikujuze tu taarifa njema kutoka Tannice. Naendelea tu kukukumbusha na kukuomba wewe mtazamaji wa Data Sports, shabiki yoyote aliyoko, unaweza kumpa tu taarifa njema kwamba Tannice wanatengeneza pool table bora na za kisasa kabisa. Wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama unahitaji pool table bora na za kisasa, kumbuka wanazitengeneza na kuzisambaza wao wenyewe. Unaweza kuwasiliana na namba zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia kitu kilicho bora kabisa. Florence Renatus, kwema?
Vizuri.
Nikusalimie kabisa ndugu yangu.
Niko vizuri.
Muda kabisa. Naona umevalia shati yako fulani na ng'aa hiyo bana.
Mm.
Pesa nyingi kijana.
Mm.
Bana, nilianza kuhesabia kuhusu swala la 5-5, lakini 4-6. Klabu ya Simba ina michezo 10, kwenye michezo yake 10 ina michezo 6 ambayo ataicheza nyumbani katika uwanja wake wa Meja Jenerali Isamuhyo ulioko Mbweni pale Dar es Salaam, ambao nao umekuwa na kiteko chake, lakini anaweza kaamua akachukua kiwanja kingine, ni maamuzi yake, lakini atakuwa na michezo 6 kwenye michezo yake 10 alobaki nayo, atakuwa na michezo 6 ambayo ataicheza akiwa kama mwenyeji na michezo 4 ndio atakayoicheza nje. Lakini Young Africans yeye ana michezo 5 nyumbani katika uwanja wake ambao amezoea kutumia wa Mwenge
KMC.
KMC. Yes, nimesema Mwenge.
Mm.
Yes, Mwenge ni mji.
Mwenge ni mji.
Yes, katika uwanja wa KMC Complex hapa mjini Mwenge.
Mm. Mjini, tuseme mjini Mwenge.
Yes, all the way from KMC Complex Dar es Salaam ndiko ambako atakuwa na michezo yake 5, lakini michezo yake mingine 4 ataicheza ugenini.
Mm. Mm.
Michezo 10 ya upande wa Simba tuanze nayo. Mchezo wake wa kwanza atakaoanza nao kesho kwenye hiyo michezo 10 itakuwa ni dhidi ya JKT Tanzania, ambao utakuwa ni mchezo atakuwa nyumbani. Mchezo utakaofuata ni dhidi ya Tanzania Prison, baada atakuwa nyumbani. Mchezo utakaofuata atakuwa ni Mashujaa, anaelekea kule Kigoma. Oh, kuna kipengele kule kwa Kigoma kuona mpaka umetoka. Mchezo unaofuata atakuwa dhidi ya Coastal Union na nako atakuwa ugenini. Mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Tunakumbuka historia ya Pamba Jiji, walitoa sare. Atakuwa naye hapa nyumbani anamsubiri, lakini kuna Mbeya City ambaye atamfuata ugenini, Mtibwa Sugar naye atamfuata ugenini, lakini Singida Black Star atakuja hapa atampeleka nyumbani kwake, lakini KMC naye atakuwa nyumbani. Hiyo ndo michezo 10 ya upande wa Simba ambayo atabidi acheze, lakini michezo mingine 10 ya Young Africans, mchezo wake ambao utakuwa ni dhidi ya KMC, dhidi ya Costa. KMC atakuwa ugenini, Yanga yuko ugenini, lakini kumbuka kwamba wote wanatumia uwanja mmoja wa KMC ambao ndo mwenyeji ni KMC, ndio atakuwa anamkaribisha Young Africans. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Coastal Union ambao atakuwa nyumbani. Mchezo wao wa mwisho unakumbukwa vizuri kule Dodoma wakicheza, walitoka 1-0 goli la dakika 86 la Prince Mpumelelo Dube. Zamu hii anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nini kitatokea? Kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji watakuwa ugenini, lakini Singida Black Star hapo watakuwa ugenini na Mungu atakuwa nyumbani. Alafu mechi dhidi ya Mashujaa watakuwa away, Fountain Gate nako watakuwa away, Azam watakuwa nyumbani, TRA United, Azam Yanga atakuwa ugenini, lakini mechi yake ya mwisho ni dhidi ya JKT ambako atakuwa away. Hiyo ndo michezo 10 ya vilabu vyote viwili vikubwa hivi vya Simba na Yanga. Wapo wengine Azam nao, lakini tumezungumzia sana vilabu vikubwa viwili. Ratiba ukitazama ni tarehe 6, wote watacheza siku ya kesho tarehe 6. Michezo ina maana watakuwa wanaanza kuzi break down ile michezo yao 10 wataanza na wote wataanzia nyumbani, japokuwa Yanga atakuwa ugenini, japokuwa anacheza na KMC, uwanja ni kile kile kimoja anachokitumia. Mechi itakayofuata watacheza tarehe 10, Simba atacheza tarehe 10, Yanga atacheza tarehe 9. Ratiba, tuanze na ratiba. Muda unatosha kwenye hizi mechi kutokana na interval kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Mara mwisho kabla ligi, wakati na sikwele kabla ligi, wakati ligi inapisha duru la kwanza kumalizika, kuna wengine walikuwa washatangulia mechi na wengine walikuwa baadhi, kuna wiki kadhaa ilipitwa hapo katikati. Maneno yakawa mengi sana, lazima watu wakiwa wanailalamikia ratiba.
Mm.
The same ratiba kama inarudi kuendelea kuwa vile vile. Kama mtu anacheza mechi tarehe 6, atacheza mechi tarehe 9 na tarehe 10, atakwenda tena ataenda kucheza tarehe 13 na mwingine tarehe 10.
Tarehe 13. Tarehe 9, tarehe 13, 16 ndivyo zinavyokuwa.
Ratiba hiyo inawatosha kabisa au tutaendelea tena kusikia swala la fatiki kwa wachezaji kutokana na ratiba ni ndefu wakiwa wanakimbizana na ligi kuimaliza?
Mm. Na hamna namna nyingine ambayo unaweza ukaepuka hili. Tayari liko mbele yenu, ni ratiba ambayo Ilipangwa na bodi ya ligi. Pengine mngelikuwa na sababu za msingi za kueleza bodi, mngezitoa mapema kabla ya ratiba kufikia, yani hapa tayari kama vile mmeshaifikia karibu sasa ratiba, kwa hiyo mnapaswa kuweza kuifuata. Kilichobaki kwa sasa ni hesabu tu za kila kocha, kujua namna gani ambavyo atatengeneza kikosi chake, namna gani ambavyo ataweza kuzimanage games zilizoko mbele yake ili kuweza kupata kile ambacho wanakihitaji. Kila mtu ukiangalia ratiba yake iko very tight. Wote wametoka kucheza siku ya Jumapili.
Jumapili tarehe 3 cheza
Kesho wote wanacheza, muda tu ukiwa ni tofauti.
ni tofauti,
Kwa hiyo ni takriban siku mbili tu, kila mtu amepata muda wa kujiandaa, then kesho kila mtu anaingia uwanjani.
kujiandaa ache
Baada ya hapo tena kuna mechi, huyu anacheza sio tarehe 9, mwingine anacheza tarehe 10.
tarehe 10, tarehe 10, mechi tarehe 13 na tarehe 14.
Baada ya hapo tena kuna mechi baada so ni ratiba ya kawaida tu. Yaani ni ratiba ambayo hata nchini Uingereza ukimwangalia Manchester City ana game tarehe 9, 13, 16. Baada ya hapo ana game sijui tarehe 19, baada ya hapo ana game tarehe 24. Si unaiona ratiba ilivyo? Ni kitu cha kawaida ambacho makocha huwa wanakifahamu. That's why kwenye kufanya usajili makocha wengi pia huwa wanafanya ule usajili ambao unakuwa unalenga la kufanya kikosi chao kuwa kipana ili kuweza kutumia baadhi ya wachezaji ambao kwa watumii au kuwapa tunasema kuwaongezea nguvu kwenye kikosi chao ili kuweza kuwasaidia kwenye moments kama hizi. So huwa zipo, ni moments ambazo huwa zipo kwenye ligi yoyote ile bora duniani, moments kama hizi za ratiba kuwa karibu karibu.
Mbalimbali ndio.
Kwa hiyo msimu unapoenda kuanza ndio huwa nafasi yako ya kutengeneza kikosi chako ambacho kitakusaidia kwenye moments kama hizi, au katikati ya msimu ndio unaweza ukafanya maboresho kama hayo. Kwa kikubwa ni namna gani ambavyo umeiandaa timu yako kwenda kumkabili mpinzani. Kuna baadhi ya games ambazo Simba na Young Africans don't expect kwamba wataenda kucheza kwa kiwango kikubwa sana. No, watacheza tu kwa pragmatic football. Yani lengo ni kuweza kupata alama tatu kuondoka.
Alama 3
It doesn't matter wamecheza kwenye ubora gani au wamecheza kwa namna gani, ila kikubwa wamezuia, hawajafunga, ila wao angalau wamepata goli moja, maisha mengine yafanyeje? Yaendelee.
yameendelea.
Ndicho ambacho pengine utakuja ukione kwenye hizi games ambazo zinafuata za Young Africans na Simba.
Umezungumzia swala la ratiba kubana, tumetarajia kuona fatiki. Umesema solution pekee ni kuwa na kikosi kipana, Florence.
No way out.
Leo tunakuja kuzungumza, kuna baadhi ya wachezaji kwenye hivi vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga wakikosekana tayari gap lao linaonekana ndani ya mchezo ambalo unabidi upate alama 3. Leo tunazungumza kwamba Kaukani Kuvae ndani ya klabu ya Yanga ni ukimzungumza Max pia Nzengeli nadra sana kumkosa kwenye mchezo.
Sasa hapo kuna replaceable player na irreplaceable player.
Kweli tukirudi
Kila timu ina hiyo, nishawahi kukwambia nakwambia. Kila timu ina hao wachezaji. Yaani kuna mchezaji ambaye nafasi yake inaweza ikawa replaced, kuna mchezaji ambaye nafasi yake ni ngumu kuwa replaced kwenye kikosi. For instance leo Young Africans wanaweza wakacheza na Azizi Andabwile katikati na akakosekana Damaro Camara na Yanga ikacheza vizuri. Wanaweza wakacheza na Sure Boy na Yanga ikacheza vizuri. Sio unaelewa vizuri. Hata Simba leo kuna baadhi ya games ambazo mwalimu anaweza akampa hata Semfuko akaingia akazima tu vizuri. Walikuwa na yule Nabi Kamara sijui ameelekea wapi siku hizi hatumuoni uwanjani. Alikuwa anaweza akacheza vizuri. Kwa hiyo issue ni unaangalia unajua game kuwa karibu karibu, nimekwambia inategemea na mpango kazi wa mwalimu. Mmoja wapo ni huo kwamba kuna baadhi ya wachezaji whatever it is lazima tu utampanga kwenye kikosi chako kutokana na umuhimu wake, yani kwamba nafasi yake ni ngumu kuwa replaced. Ila kuna mchezaji ambaye unasema ndio ni mchezaji muhimu na mzuri kwenye kikosi chako, ila nafasi yake inaweza ikawa replaced na baadhi ya mchezaji mwingine, kwamba anaweza akaingia akacheza hata first half na akakupa kile unachokifanyaje, unachokihitaji. Ila kuna mchezaji ambaye akikosekana kwenye timu inawezekana ikakugharimu sana kwenye hiyo first half tu ambayo hujamuweka kwa ajili ya kumweka second half, na pengine game ikawa more tough. Kwa hiyo tegemea tu kuona mabadiliko sio ya kikosi kizima. Yaani tukisema kikosi chako ni kipana, sio kwamba kila mchezaji sasa aliyoko bench anaweza akaingia akacheza vizuri kama yule aliyopo kwenye kikosi cha kwanza, ila anaweza akaingia akacheza angalau 60% ya kile ambacho alikuwa anakifanya mwingine.
Yule aliyokuwepo kwenye
Sio wote sasa, sio kila position itakuwa na hao players ambao wanaweza wakacheza kwenye hizo asilimia ngapi? 60. Kwenye baadhi ya maeneo uwanjani hauwezi ukayafanyia mabadiliko kama hivyo ambavyo unafikiri.
unaweza fikiri
Labda nikwambie kitu kimoja. Kocha yoyote yule kwenye games kama hizi, unamwona Arteta juzi alifanyeje kwenye game dhidi ya ilikuwa anacheza na Fulham.
ndio
Kamtoa Lewis Skelly ambaye ni fullback, kaenda kumchezesha kama kiungo wakati eneo ambalo anacheza Zubimendi, si ndio? Zubimendi kaja kuingia second half, kapatna vizuri Lewis Skelly pamoja na Declan Rice.
second half
Ndio akafanya hivyo kwa sababu ya kutunza energy ya Zubimendi, kwa sababu game ya leo Zubimendi anatakiwa kufanyaje?
kucheza
Kuanza. Sio unanielewa vizuri? Declan Rice kamtoa dakika 53, sijui akina Gyökeres yao wote kawapumzisha kuongeza wachezaji wengine. Ila mwangalie kwa nini alimruhusu Lewis Skelly, yani akaacha kumchezesha kama fullback akaenda kumchezesha kama Kama kiungo, kitu ambacho ni risk, lakini anakwambia kwa namna ambavyo nilikuwa nawaona wapinzani nilijua huyu mchezaji anaweza akacheza katika hilo eneo kwa sababu nimekuwa nikimuona anacheza hivyo. Lewis Skelly pia aliwahi kucheza kama kiungo kwenye game ya Atletico Madrid na akatoa assist kwenda kwa, alikuwa ni huyu Martinelli pembeni, na Arsenal wakapata goli. Kwa hiyo kwenye moment kama hizi nikikwambia kwamba mwalimu anahitajika pia kufanya hesabu zake vizuri, mojawapo ni hiyo. Yaani unaweza ukashangaa leo Chasambi akaingia akacheza kama fullback wa kulia na akacheza vizuri tu. Lakini mwalimu hawezi akamchukua Chasambi akamweka kwenye game ambayo anaona wapinzani intensity yao ni kubwa. No, anaangalia na mpinzani, anajua nikimuingiza huyu angalau Kapombe atapumzika hata dakika 45. Kama mambo yatakuwa heavy nitamchukua Kapombe, nitafanyaje?
Tamrejesha.
Nitamuingiza. Sio, unanielewa? Kuna game ambazo unaweza usimuone Yao Kouassi akacheza au Mwenda akacheza, akaingizwa hata Kibwana Shomari na akacheza katika ubora ambao mwalimu anauhitaji. So the issue is utakiandaaje kikosi chako kulingana na mpinzani ambaye unaenda kufanyaje?
Anaohitaji. Ambaye kwenda kucheza naye.
Unaenda kukutana naye. Kuna kitu kinaitwa energy management within the game. Yaani unatunza energy ya wachezaji wako wakiwa ndani ya mchezo. Ndicho alichokuwa anakifanya hata Arsenal juzi dhidi ya Fulham. Yaani kuna muda Arsenal wote walirudi nyuma. Wakawa tu wanakabia katikati. Mpira unakoenda wanaenda, mpaka unaenda wanaenda. Wako compact, horizontal, vertical. Haupiti popote, ila tu wana jog uwanjani. Wewe ndio una mpira tu unasukuma. Yaani unaweza ukahisi kama vile unawachosha, lakini no, it's the part ya kutunza energy ya wachezaji wako instead of kukimbizana kimbizana uwanjani kwenye maeneo mengi.
Kila muda.
No, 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 no. Kuna baadhi tu ya moments unaona wameshuka chini kama vile wana jog, wanafanyaje, wewe unahisi kama vile mbona Arsenal kama ameshuka chini, lakini ni sehemu ya kutunza energy yao. Hauhitaji kuona wanatumia 100% ya energy yao, after 2 days unatakiwa tena kuenda kucheza heavy heavy games. Kwa hiyo hapa sasa nenda ukauone ubora wa makocha na magani ambavyo wanaweza wakapiga hesabu zao.
Heavy games.
Ndio maana nakwambia tunacho expect kwenda kukiona ni namna ambavyo makocha watapiga hesabu zao.
Hesabu zao.
Kwa hiyo hesabu zao ni pamoja na hiyo kwamba namna gani utatunza energy ya wachezaji wako wakiwa uwanjani, namna gani utafanya tunasema ile rotation kwenye kikosi chako kulingana na mpinzani unaenda kukutana naye, kulingana pia na eneo ambalo unaenda kulifanyia rotation.
Rotation ya kikosi chako. Rotation.
Eneo kama la goalkeeping sio eneo la kufanyiwa rotation kirahisi.
Ndio.
Kasali anaweza akacheza hizi game zote akacheza.
Mechi zote 10
Diarra anaweza akacheza hizi game zote, labda apate majeraha akafanyaje? Akacheza.
akacheza.
Hata eneo la kiungo ambalo nimekwambia mwalimu anaweza akalifanyia mabadiliko kulingana na mpinzani. Yani kwamba mfano kama KMC, unajua KMC they are very weak kwenye eneo la midfield.
La midfield.
Okay fine, naweza nikamuingiza hata Andambwile au Sure Boy hapa akacheza vizuri tu. Leo no, leo Max pumzika, nitaanza na Faridi Musa. Naamini tu anaweza akacheza vizuri. Kwa kuwatazama wapinzani wako ukaona weakness zako, unaona no, leo huyu mchezaji wangu muhimu ataanzia benchi, ataingia huyu. Kwa hiyo umetunza energy yake. Kwa Pacome kwenye game dhidi ya KMC maybe au tuseme au nani Max Nzengeli, unakuta hajatumia energy kubwa sana. Kwa hiyo bado ana energy au intensity ambayo inaweza ikamsaidia kwenda kupambana na game inayofuata mbele. Sijui Tanzania Prisons sijui anafuata.
Tanzania Prison.
Yes.
Umezungumza vizuri, umemfafanulia vizuri mtazamaji wa Data Sports. Wengi wanaweza kuwa na mashaka mashaka kwenye mechi 10 ya hafla ratiba imebanana. Umezungumza swala la ratiba lilivyo ni kitu ambacho hakikwepeki. Umeeleza vizuri namna substitution, lakini kuna kitu kimoja ambacho nilianza nacho kwenye intro yangu tukisema kwamba ni namna mtu atakavyohesabu mechi zake hizi 10. Swala la ubingwa ambalo ndo kila mtu analihitaji. Kocha amezungumza yeye haijalishi nini, lakini anachohitaji kwamba hakikisha anamzidi mpinzani wake alama. Kwa ufupi tu, swala katika mbio za ubingwa hapo watu wana mechi 10.
Sasa kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wajue, Yanga sio Arsenal. Sio, unanielewa? Kwamba yuko pale kileleni na kila mtu bado ana ulakini ndani yake kwamba wale wamezoea kukaa pale, wanaweza wakashuka muda wote. Walishawahi kufanya hivyo Yanga kwa miaka 4 iliyopita, na pengine kuna moments kama hizi za Simba alihitaji hata alama moja tu. Nakumbuka si msimu gani Simba alikuwa anamsubiri Yanga drop sijui alama moja tu aweze kumfikia pale juu, lakini ilifanyaje?
Mzato msimu ulioisha ilishindikana.
Ilishindikana. Kwa hiyo ni kitu ambacho wameshafanya na sasa hivi wapo katika position ile ile. Kwa hiyo tafsiri nyepesi ni kwamba ni timu ambayo ina experience na lile eneo walilioko pale juu. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo wanachokijua kwa sasa hivi wanatakiwa kuendelea kupiga hesabu zao. Yaani inawezekana kuna game ambayo Yanga anaweza kawa dominated kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila ataondoka na ushindi, kwa sababu yeye anachokihitaji kwa sasa ni alama 3. Kwa hiyo kwa sasa kwa Simba ni kucheza tu mechi zao kama Pepe alivyowaambia jana kwamba kwa sasa hivi sisi tunacheza ili tushinde mechi zetu tu.
Alama 3.
Hatuna kombe, tungesema tunalitetea, sio, unaelewa vizuri, lakini hatupo hata kwenye position ambayo tunaweza tukachukua nini?
Kombe.
Tukachukua kombe. Yaani tupo kwenye position ambayo kwa sasa tena tumerudi kumpigia hesabu mpinzani wetu naye drop alama, kwa sababu sisi tayari tushafanyaje?
Drop. Kwa hiyo kwa sasa sisi tunachokifanya ni kushinda tu mechi zetu, kama atashinda zake it's okay.
It's okay.
Ndicho ambacho Simba wanafanya kwa sasa. Yaani cheza, ndicho hata kocha Steven Barker alisema. Yaani kwa sasa yeye fanya, yani yes, yani hamna namna nyingine, ni Simba wewe cheza game zako, shinda.
Ndicho Simba anabidi.
Wewe shinda tu mechi zako. Usiwaze si kwamba tunatakiwa kuwa mabingwa. No. Tunachowaza kwa sasa ni kupata tu alama tatu. Bingwa kwa sasa hivi ni mpaka huyu mwenzetu wa drop alama. Unaona hiyo hesabu hivyo ngumu, eh? Yaani Young Africans anasema mimi kwa sasa nataka nicheze ili nishinde tu. Sina hofu ya mtu yoyote, sijui ashinde, sijui afanye. No. Wewe ukidrop alama wewe uko chini, it's okay. Ila mimi hapa nilipo natakiwa tu kushinda mechi zangu. Ila wakati huo Simba anasema natakiwa nishinde. Anatakiwa kudrop alama. Yaani huyu Simba anahesabu mbili, Yanga yeye anahesabu moja.
Moja.
Si unaona ilivyo ngumu, eh? Kwa hiyo kwa Simba ili utoe uwe psychological okay. You just say kwamba mimi natakiwa kushinda tu mechi zangu. Sio Yanga drop alama au ni ya kwake yeye. Ila mimi kwa sasa natakiwa kufanyaje? Kushinda ili nipande katika.
Kushinda mechi.
Unajua Simba toka msimu umeanza hajakaa nafasi ya kwanza.
Alikaa kidogo.
Alikaa kidogo.
Alikaa kidogo, yes. Kuna muda kama alikaa kabisa.
Simba hajakaa nafasi ya kwanza. Hajakaa nafasi ya kwanza. Kwa sababu Simba
Yes, hajakaa kabisa.
ndio timu ambayo ilikuwa na viporo vingi sana. Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa na viporo vingi sana Simba. Nafasi ya kwanza aliyekaa muda mrefu pale ni JKT.
Hajakaa pale. JKT ndo amedumu sana na Young Africans.
Amekuja kukaa pale, amekuja kutolewa na Young Africans. Sio unaona ugumu, eh?
Huyo ni Florence amemaliza. Mimi naondoka na kauli yake moja, anakuambia kwamba Yanga sio Arsenal ya ligi kuu ya England ambao kwamba yuko pale lakini watu wengi wana mashaka nayo. Yanga yeye amekuwa na uzoefu zaidi ya miaka 4 anakaa pale kileleni. Kwa hiyo ashapazoea. Sio Arsenal ambaye amekaa pale kileleni lakini mwisho wa siku anaondolewa na watu wanaofahamu. Akatolea mfano akasema Simba ni sawasawa na Manchester City pale England. Cha msingi sasa wewe achana na Arsenal, ashinde mechi zake the same, na kwa Simba naye anabidi aachane na Yanga, yeye hakikisha anashinda mechi zake akiziacha hesabu, kwa sababu Simba wakati anashinda mechi zake anakuwa anamwombea Yanga apoteze ili alama aweze kulingana naye, ambacho ni kitu kingine kigumu. Wakati Yanga yeye hamwazi Simba, yeye anawaza kushinda mechi zake ili aendelee kuongeza gap kubwa. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Florence Renato, aliyesimamia kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.